Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu la Daily News Digital tumefunga safari kufika mpaka kwenye kijiji cha Ngedabi, moja kati ya vijiji vilivyoathiriwa na maporomoko haya yaliyotoka katika mlima wa Hanang, maporomoko ya mawe pamoja na magogo yaliyoleta adha kwa wakazi waliokuwa wakiishi hapa. Nyuma yangu ni mlima Hanang, mlima huu ambao umeacha historia kubwa na simanzi na machungu kwa wakazi hawa. Mimi ni Samuel Mbaga. Jitihada za kukagua na kuokoa kile kilichosalia hapa katika kijiji cha Gendabi zikiendelea, dawati la habari kuu lilifika kujionea kanisa lililosalia kati ya makazi yaliyofunikwa na maporomoko katika mlima wa Hanang. Sambamba na hilo, dawati la habari kuu lilipata wasaa wa kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Gendabi waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki pamoja na mali zao pia.
Kwa ndugu walioondoka hapa, aliondoka ni mdogo wangu wa kiume na mke wake na wajukuu wanne. Na katika kunusurika, aliyenusurika ni kiwete ambaye ana ulemavu wa miguu. Aliweza kunusurika baada ya wale kukimbia wakamwacha kule ndani. Basi baada ya upande wa nyumba kuondoka, yeye akawa amebaki tu pale na pale pakawa hapajapitiwa na maji. Yeye alijiokoa baada ya mafuriko kupita, alijikong'ota mpaka kwenye nani, alikimbilia kanisani. Alijivutavuta akaingia ndani ya kanisa, basi watu wakamkuta kanisani. Kaka alikuwa na watoto, kaka na watoto 6. Isipokuwa kwa uzao wake hamna aliangamia, waliangamia wajukuu, yeye na mke wake. Msaada ni mkubwa sana kwa sababu mpaka sasa hata wale wakimbizi walioingia kwenye wale waliopelekwa kwenye yaani wale waliohifadhiwa wamepata malazi, wamepata hata maji ya kunywa.
Mimi sikusikia, alikuwa niko kwenye usingizi. Sasa ni baadaye nikashtuka nikasikia ni kama tetemeko nzito inakuja. Wakati inapokuja nikasema kitu gani hii kinakuja? Mbona ni nini? Nikajaribu kuamka. Nikasikiliza. Nikasikia kitu inalia pa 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 kule nje. Nikasema hii nini, ngoja ninyanyuke niangalie. Kumbe ni nyumba imeangushwa nyumba ya kwanza. Nikaamka nikanyanyuka kunyanyuka hivi, kumbe imeshafika kwenye nyumba yangu. Sehemu ambayo mimi nalala. Nikaja upepo nani, ni kama upepo inakuja. Nikasikia ukuta unavyokuja. Inakuja, nikasikia pa, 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 ukuta nani, bati zinalia. Maudongo zinadondoka, nikanyanyuka hivi, kunyanyuka kidogo tu nikapikiwa na ukuta. Ikanipiga kifua hapa. Nikalaliwa miguu. Wenzangu tuliolala nao walikuwa watoto watatu na mimi ni wanne kwenye kitanda kimoja. Sasa wale wa pembeni ndio wameshakufa wote watatu.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Akizungumza na vyombo vya habari hii leo katika halmashauri ya Hanang, Mubhari Matinyi, msemaji mkuu wa serikali, amesema mpaka sasa idadi ya vifo imefikia 80.
Kufikia saa 6 mchana leo idadi ya vifo imefikia 80. Vifo hivyo 80 vinagawanyika kama ifuatavyo: watu wazima ni 48, wanaume 19 na wanawake 29, watoto 32, wa kiume 13 na watoto wa kike 17. Mwili mmoja ambao tuliripoti juzi na jana kwamba ulikuwa hujatambuliwa wa mtoto wa kiume sasa umetambuliwa. Lakini mwili mmoja uliopatikana leo asubuhi wa mtu mzima mwanamke bado hujatambuliwa mpaka ndugu zake watakapokuwa wametafutwa. Kwa hiyo kati ya miili 80 iliyopatikana ni miili 79 ambayo imeshatambuliwa. Taarifa ya majeruhi, kwanza niseme siku ya kwanza tuliripoti majeruhi 117. Sisi Sasa hivi wamefika jumla ya majeruhi 133 kama rekodi za majeruhi waliopatikana baada ya maafa. Lakini kati yao wengine, mmoja alipoteza maisha, wengine wameshatibiwa na kurejea nyumbani. Na sababu ya kuongezeka kutoka 117 hadi 133 ni kwa sababu wengine ambao walivyoumia labda walidhani wameumia kidogo, lakini baada ya siku chache wamejikuta wanapata matatizo, wameripoti katika hospitali zetu, na ndio maana idadi imeongezeka.
Kwa taarifa za kimataifa, kimataifa na michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.